Bro,
Hey, buda.
rada, rada mzee.
Ni gani kwani?
Wewe ni nani unafanya nini kwangu wewe?
Tulia, tulia, bro, Tulia man, tulia.
Unadu nini huku wewe? Kwani wewe ni nani?
Tulia Tulia kwanza.
Buda.
Kwani Ah, usivuruge, Takanyaga.
Huyu wewe. Unalala ukiwa uchi. Ah,
Oya, kuja hapa. Usivurugane.
Ulikuwa unafanya nini huku wewe?
Bro, usivurugane, usivurugane,
Unafanya nini na mtu kwa bed?
Kwani ile time mlikuja huko si mlisema mnaenda mlisema mnaenda kukula nyama.
Nilikuwa nimelala.
Mlikuja kwa nyumba.
Wewe unajua kwanza, unajua bro, unaniletea kuna upuzi hadi wewe. Sawa, sawa, sawa. Sawa, na unafanyaje?
Kutoka umenisave tu Davis, ndio. Umenisave aje? Si umwambie.
Unaona hapa Arif Rasta.
Ati Arif Rasta. Like serious unataka
Umeshangaa leo nimekutafutia nini hivyo?
Nimeshangaa.
Inakuaje?
Ashindwa Lopa ama pia mimi nataka kunifanyia kitu.
So guys, mmeona venye kumeenda. Tumekuwa hizi area tukifanya loyalty test na mambo haijatuendea vizuri. Mara ni kutaka kupigwa. Ya kwanza ule manzi yetu Michelle haikuenda successful, boy wake hakushika simu. But mmeona best yangu manze ni kama mambo imuendei sawa. Na si vizuri bana, unaona best yako bana mambo inamuendea vibaya na unanyamaza. So kitu nitafanya, nitampigia simu ni mtafute nisikie atasemaje, nikae chini na yeye nimuelezee. At least tuone venye itakuwa, tumwambie, nimkalishe chini nimwambie ukweli. Juu manze venye mimi najua huyu jamaa ni msee anajituma bana, ni msee anajituma na manzi yake si feel fit kama anaweza mfanyia kitu kama hiyo. So stay tuned guys, nataka nimpigie simu tusikie, tufuatilie hii story tuone itaendaje juu si poa manze. So nataka nimpigie. So wacha nipigie huyu jamaa nione kama tamtafuta. Acha nipigie huyu best yangu manze, ilikuwa sawa. Kae tu tuki huyu jamaa ni mkali. Kae. Ni aje?
Hello.
Kwani rada ni gani? Uko aje?
Nilikuwa mboka kidogo kwa hizo makoni.
Oh, niko fiti. Nilikuwa hizi errand zangu bana nikipiga loyalty test bana. Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikuambie, nilikuwa tu job kawaida. Sijui kama uko free unaweza nitumia location ni kama ni tubonge mambo mbili hivi.
Nitakutumia location na WhatsApp nitapin.
Ni pin location sahi sahi kwetu urgent, kuna kitu nataka nikuambie. Ni kitu tu urgent, nataka tu tubonge.
Oh, sawa. Ni urgent kabisa ya sahi sahi.
Sahi sahi tu, sahi sahi ndio itakuwa sawa tu, ikuwe urgent tu saa hii sahi nikutafute. Nikuelezee juu saa hii ndio itakuwa poa, time poa ya kukuambia.
Oh, ni sawa. Acha nakupin tu location sahi sahi.
Haya, si kitu mbaya, acha tu tupatane ndo tujue itakuwaje, ndo nikuelezee.
Ni sawa bro.
Haya, poa.
Haya.
Haya, sawa. So inafaa tutafute, tupigie huyu boys, tuende tumwambie tuone itakuwaje. Juu venye mambo inaenda haiendi sawa. So wacha tu, naona amenitumia, ameniambia amenitumia location. Niangalia hapo kama amenitumia location. So naona amenitumia amenipin location hapa. So wacha tuende, ndio unajua place. Tuende tuone itakuwaje. So stay tuned guys.
Nitafute beshte yangu nione, nitamwambia nione hii maneno itatupeleka aje ndio tujue. Juu huyo jamaa ako na yeye bana amejaa ngori na ni mi najua ni huyo dem ni ya beshte yangu. Coincidence tu. So acha tufuatilie tuone kama tumtafute ndio tujue itakuwaje. So acha tupigie huyu boys nisikie ako wapi. Niweke gari hapa kando. Hello. Niko hapa Select and Pick Minimart. Uko side gani?
So niko nashuka na hapo.
Unashuka na barabara gani? Ziko mbili. Kuna hii yenye inaenda straight na kuna yenye ina turn on the right.
Hii yenye ina turn on the right, hii yenye inakuja na hii pande. Achana hii yenye inakuja straight, hii yenye inakuja right side yako.
Oh, yenye inakuja right.
Eh.
Oh. Sasa nipande hii. Niko na uko side gani?
Niko hapa, nimetokea hivi kwa barabara. Ndio nimefunga job.
Oh, umetuona?
Eh, uko kwa hii nini? Kwa hii.
Eh.
Okay, nimekuona.
Sawa. Niaje maisha?
Eh,
Fiti, fiti. Ingia, ingia, ingia. So si sijui tutaongelea wapi manze, nimekutafuta ulikuwa mboka.
Nilikuwa mboka, ndio hadi imebidi nifunge.
Eh.
Juu ndo masaa sasa.
Oh.
Nikuja nisikie.
Sasa nilikuwa nataka kuna story nilikuwa nataka tukae chini. Sijui tutafute mahali tusimame ama hapa.
Una prefer tutafute mahali tusimame ama
Na tusimame tu kando hapa mahali.
eh sasa. Nilikuwa kazi sasa hadi imebidi tu nimefunga ina haste mbio mbio.
Umeshangaa na kutafutia nini?
Nimeshindwa ananitafutia nini huyu boys. Kabidi tu.
Nitafute. Unajua hii ni mori yangu bana. Nikiona kitu lazima nikuambie bro.
Ndio ulikuwa shughuli shughuli za job.
Nilikuwa unajua mimi nafanya sanitization.
Hizi streets.
Simame, simame hapa iko sawa. Hapa itakuwa sawa.
Sawa, niko sawa. Hadi ni
Simame juu mahali penye at least tunaweza. So umeshangaa leo nimekutafutia nini hivyo?
nimeshangaa.
Inakuaje?
Ashindwa lopa ama pia mimi nataka kunifanyia hiyo kitu.
Hapana. Unajua nilikuwa area fulani nikifanya sanitization kama kawa. Nikapata manzi yako na jamaa fulani hivi wa dread. Siko unamjua?
Jamaa Madrid. Ah, sina kopi. Sina kopi kabisa.
Ako wapi kwanza manzi yako?
Mwanzo yako mama yako kejani. Leo nilimwacha kejani vile nilitoka mboka nikaingia mboka.
Yeye aendangi job siku hizi.
Haya yuko job yako tu maeria tu anakaanga tu aki.
Nimekuwa nikifanya sanitization nikampata na jamaa fulani. Nimemrecord by the way, hata naweza kuonyesha. Sasa
Ai mama, mtu wangu. Ai mpo wangu.
manzi yako bro, sina mjua bro.
Unajua watu wanafanya hizi street so labda umemconfuse.
Namjua bro. So nimempata nikamwongelesha, amenivuruga bana. Huyo jamaa ako na yeye ako na mori, anasema ni manzi, ni huyo ni manzi yake nini. Hadi mama hadi ananiruka ananiuliza ati unanijua?
Ai mama yako kejani.
Unanijua?
Ule mama mmoja wangu.
Eh.
Ai ule ako kejani hadi ukampigia ai huyu ako area kabisa.
Ameniruka bro, ameniruka bro.
Niko na video.
Ai.
Ameniruka mzee.
Ai, hadi lakini labda watu wanafanana. 'Cause yeah, sidhani anaweza nifanyia hivyo. Mpoa ni huko nimemwaminia mbaya.
Unakuwa umemwaminia. Sasa venye mimi naona ni kama anakucheat bro. Sasa hiyo unajua ako wapi?
Ako kwa nyumba. Okay, hadi masaa ingine tulikuwa tumeongea na yeye, akanishow ako kwa nyumba, tulikuwa tuna sort issues za token and shit.
Uko sure?
So akanishow ako kwa nyumba, so nikamtumia do aka.
Ah, akaeka.
Eh.
Na sasa nimepata place ingine far na home bro.
Fa
Far. Hapa sasa hii nimenitumia hivyo location, unaona hadi ndo nikam.
eh, ume
Ka distance bro. Na alikuwa wanapiga lap tu kwa street car hii tu. Anasema ni beshte yake, huyo jamaa anakataa. Anasema unanitaje beshte?
Ameruka kabisa. Umesema amekuvuruga.
Amevuruga mbaya. Sasa nilikuwa nataka nikuulize huko unasemaje ako kejani na
Mi niko sure, mi mpoa namwaminia, mpoa ako kejani. Hadi tukamdungia sahi. Ai, atanishow ako kwa nyumba.
Sema wala
Walai.
nikuoneshe video.
Video kwa uko nayo ai. Labda unajua weza kuwa ni made.
Hapana bro, si hatujatengeneza, ni manzi yako mwenyewe.
Ai.
Hebu mpigie simu uone kama anaweza shika saa hii. Saa hii sidhani kama amefika kejani ama kama amejua hivyo amekimbia mbio. Si anajua unatokanga majioni kabisa.
Masaa ya jioni ndio masaa ya kufunga.
Sasa inaweza kuwa maybe time unatoka asubuhi bro. Mpaka akitoka bro, fanya utawala. Sasa anangojea time yenye umetoka maybe.
Ai, lakini mama unajua hadi siku hizi anakaa tu kwa nyumba ni shakuwa housewife cause.
Sasa hii juu nimempata nikashangaa bro. Kwani Michael siku hizi mliachana nini?
Ai.
Na nikakuvutia nikuulize. Unajua hata sijamwambia wamejamu wakafuatana na huyo jamaa kwenda chini. Nikasema maybe nikuulize juu nijue sasa itakuwaje.
Ya hata iko I go through.
Hebu jaribu kumpigia uone kama atashika simu.
Kama naona kwa mteja,
Haiendi.
kwa mteja.
Sasa utafanya aje? Anajua sasa hii uendangi kwa nyumba.
Sahii unajua hadi ni vile tu nimetoka na mbio mbio nikitoka job nimepitia mahali. So like siendangi mtaa sahii but sahii anajua siwezi kuwa kwa nyumba. Siwezi fika home sahii.
Lakini si tunaweza enda tuone ama ameenda huko.
Ai,
Anaweza kuwa ameenda kejani.
sijui tunaweza angalia. 'Cause kama
Juu ni manzi yako bro.
unasema tu uko na evidence. Evidence.
Nimerecord. Unajua nilikuwa nafanya sanitization bro, nikaona dem anatoka juu na boy fulani. Kuangalia hivi ni manzi yako bana. Ndio nikamstop nikamuuliza, rada ni gani? Kwani mliachana na Michael na sijui nini?
Umesema jamaa ako na dread.
Ako na dread hivi. Anasema sijui anaitwa Kevo.
Ai, I don't know of Kevo kabisa.
Kamuuliza, akasema huyu ni best yangu. Huyu jamaa akaleta ngori mbaya. Akaleta ngori vibaya sana. Akasema ye ni ndio boyfriend yake. Wamedate for 6 months. Sasa nikauliza huyo boy.
Ai mama tumekuwa tume date miaka 2 na huko.
So mi na prefer maybe kama uko na kuna time tunaweza enda tuangalie tu.
Wewe uko na time? Mimi niko sawa juu hata nishamaliza shughuli, nishafunga.
Ushafunga ama una
Nishafunga.
So tunaweza enda tuende tu confirm tuone. Anza kwa jua najua unaingia jioni. I'm sure maybe.
Tuta confirm. Tunaweza angalia. Lakini mi mama namwaminia.
So unasema aje?
Namwaminia fully. So kama unasema tunaweza enda kejani, but mi mama namwaminia. Mpoa hawezi nifanya hivyo. Hawezi nifanya hivyo. Niko sure. Labda mwenye uliona ni counterfeit. Labda sidhani ni yeye.
Si tuende basi. Kama amesema tuende tu confirm, si tunaweza ingia tuone bro.
Sidhani ni yeye kabisa.
Tuone itakuwaje. So ingia tuende basi.